In other news, a grade 2 pupil has drowned in a River Migori after a swimming expedition turned tragic. The 8-year-old was in the company of 4 children assigned to collect firewood when they decided to take a swimming detour. Stanley Otieno, who was overwhelmed by the waves and efforts to rescue him bore no fruit as he was swept deeper into the trenches of the swollen river.
Toka watoto wanne, wavulana wawili, wasichana wawili.
His family is now appealing for help to compensate divers who aided in retrieving his body.
Wakaenda katika mto Migori ambao bado hadi wakati huu umefurika. Hao watoto kumbe wanapoenda kutafuta kuni huwa wanajaribu kuogelea kwenye mto. Walipokuwa wakiogelea, mmoja yao akasombwa na maji, hao wengine wakajaribu kumsaidia, haingewezekana kwa maana wote ni wadogo kwenye umri ya miaka 10, miaka 9 na 8. Huyu aliyesombwa na maji ni mtoto wa umri wa mvulana mwenye miaka kama 8 hivi katika darasa la pili. Sasa ikabidi tuende kutafuta hao wengine. Walipofika nyumbani kutuarifu kwamba mmoja yao amesombwa na maji, ikabidi tukimbia haraka sana kutafuta. Hadi wakati huu bado mtoto anatafuta.